Na kuelimisha jamii yetu, na pia bahati nzuri mko katika nchi za Afrika Mashariki, kwa hiyo kazi yenu nzuri. Lakini la pili, nimefurahi kwamba mmeungana na uongozi wa mkoa wetu wa Pwani. Mimi nikiwa kama mbunge wa viti maalum wa mkoa wa Pwani, naitwa Subira Mgalu, naibu waziri wa nishati, kwenye wiki ya viwanda ambayo inaanza tarehe 1 mpaka tarehe 7 mwezi wa 10. Hii ni mara ya pili tunafanya, mwaka jana pia tulifanya, lakini nitoe wito kwa wenye viwanda nchi nzima. Licha ya kwamba mkoa wetu unaongoza kwa viwanda, na hapa nimpongeze mkuu wetu wa mkoa Injinia Ndikilo na viongozi wenzake, lakini vipo viwanda maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tunawakaribisha katika mkoa wetu wa Pwani katika wiki hiyo ya viwanda, waje wapate fursa ya kuonyesha kazi wanazofanya, bidhaa wanazozalisha na huduma wanazozitoa, ili maonyesho yale yana nia kwanza ya kuonyesha hizo bidhaa, pili lakini kuweza kupata masoko kwa sababu yanatembelewa na wengi. Lakini kwa upande wetu sisi sekta ya nishati, nasi pia tutashiriki, taasisi zetu chini ya wizara zitashiriki kutoa elimu mbalimbali. Tuna TPDC ambao ni wadau wakubwa, sasa hivi tunasambaza gesi viwandani na viwanda vipo ukanda wa pwani huo huo, lakini tuna mipango ya kwenda Morogoro, Dodoma, Tanga, kujisogeza zaidi katika mpango wa usambazaji wa gesi. Kwa hiyo nataka kusema pia tutashiriki kama TANESCO tutashiriki, lakini niwahakikishie tu kwamba tuna dhamana ya kuhakikisha nishati inapatikana kwa ajili ya viwanda vyetu, na ndio maana tumetoa maelekezo kanda mbalimbali zinakaa na wawekezaji, wafanya biashara. Mwenyewe nimetoka mkoa wa Mtwara na Lindi ambako tulikuwa mawaziri mbalimbali tunasikiliza kero za wenzetu wa sekta binafsi ikiwemo wenye viwanda. Kwa hiyo kama nilikuwa namwakilisha waziri wa nishati pale nimesikiliza. Kwa hiyo pia ni fursa nyingine kupitia maonyesho haya ambayo yatafanyika katika mkoa wetu wa Pwani kujua kama sisi sekta ya nishati tumejipangaje. Lakini kikubwa kwamba tuhakikishie serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, rais wetu, kwa kweli sisi sekta ya nishati alipotukabidhi ilani na maelezo mahususi ya kupambana ili dhima yake ya kujenga uchumi wa viwanda inatimia, na nishati ndio engine ya viwanda. Kwa hiyo kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunawapunguzia gharama za umeme, na ndio maana unatekelezwa mradi mkubwa tena Pwani. Kwa hiyo watakaokuja kwenye maonyesho pale watapata taarifa tuko wapi, mradi unaendelea vizuri, Julius Nyerere Hydropower tuko vizuri, kazi inaenda moto moto, lakini watajua tumefikia wapi katika usambazaji wa umeme ambako sasa hivi tuko vijiji zaidi ya 7,500. Kwa hiyo vimebaki vijiji kama 5,000 hivi, lakini vinaendelea, kazi mbalimbali zinaendelea. Sisi tuna matarajio ifikapo Juni 2020 tutakuwa na vijiji kama 10,268 vitakuwa na umeme. Kwa hiyo vitasalia kama vijiji 2,000 hivi, lakini sio vimesalia kwamba hakuna kinachoendelea, kutakuwa na kazi zinazoendelea. Lakini yote hii ni kusapoti uchumi wa viwanda vijijini. Kwa hiyo niwapongeze sana gazeti la Daily News, Habari Leo, wanapwani, tutakuwa tayari kushirikiana na nyinyi uongozi wa mkoa, sisi ndio viongozi wenyewe, na kwamba maonyesho ya mwaka huu kwa kuwa mpo nyinyi naye ni main sponsor.